Madawa pamoja na vifaa tiba yatakayofanyika kuanzia tarehe 14 hadi 16 Diamond Jubilee. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawakaribisha wale wote wanaojihusisha na uuzaji na uagizaji wa vifaa tiba pamoja na dawa kutoka katika nchi mbalimbali waje kuona teknolojia hizi zinazoletwa na wenzetu kutoka China, pamoja na wale wamiliki wa hospitali, wamiliki wa dispensary, polikliniki, madaktari, wataalamu wa maabara, wa famasia, wataalamu wote wa afya pamoja na wananchi ambao ndio walaji wa huduma hizi, mnakaribishwa kuweza kujionea ya teknolojia mpya ambazo zinakuwa katika sekta yetu ya afya za kuanzisha viwanda hapa ndani, maana hivi ni viwanda kutoka kwetu, kutoka nchini India ambao vinakuja hapa kwa ajili ya kufanya maonyesho. Hii ni fursa nyingine ambayo tunaweza ikatukutanisha pia na sisi kama wadau wa afya kuweza kupanua wigo katika mahitaji yetu hapa nchini ili tuendane na teknolojia inavyokuwa. Shauku kubwa, kuna teknolojia kubwa sana imekuwa hasa za kiuchunguzi katika magonjwa ya binadamu, na hizo ndio tunataka zaidi watu waje kuona teknolojia tumefika wapi sasa hivi katika masuala ya kichunguzi. Tunaona mara nyingi tunapeleka watu India kwa ajili ya matibabu, licha ya kwamba sasa hivi pia huduma zetu za afya nchini zimekuwa, tumepunguza ile kasi ya kupeleka India. Sasa ifike muda sasa tusipeleke India, vile vitu vyote vijengwe hapa hapa.
Baada ya haya maonesho, Watanzania sisi kama Watanzania tutawekeza katika sekta ya afya, aidha kwa kuingia ubia na makampuni haya kutoka nje. Tunaamini India wako vizuri sana kwenye sekta ya afya, na mara nyingi watu wengi wao wanaenda kupata matibabu India na nini, lakini ile teknolojia tunaiweza tukaihamishia hapa hapa Tanzania kwetu na huduma zote tukazipata hapa badala ya kwenda nchi zingine. Kama tunavyojua sasa hivi upasuaji Muhimbili pale umeboreshwa kwa asilimia kubwa, huduma zingine zinaishia hapa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tuna imani baada ya haya maonesho sisi kama Tanzania tutaenda kunufaika, aidha tutawekeza na kuongeza teknolojia zaidi katika kutoa huduma zetu za afya.